Kile ambacho kimesababisha nimlete huyu ndugu hapa ni kuja kutoa zile mizimu ambazo ni za kitambo na kumrudisha katika hali yake, kwa sababu ukijaribu kubaini kuwa Jamal tumetokea tukiwa pale nje kwa nyumba yake, Jamal amerudi akawa anataka kujinyonga. Na kujinyonga kule, kama mtu uwezi kusafisha hiyo nafsi uiondoe, ni kumaanisha bado huyu mtu atarudi pale. Lakini sasa kwa sababu ya ule mwongozo ambao Mwenyezi Mungu umenipa, sasa nimemfungua na nimefungua familia yake kutoka kwa minyororo ya yale maneno ambayo yaliyotamkwa. Sasa kuna mambo mazito ambayo nataka niwaonyeshe, na kwa sababu hayo maneno ni mazito, wewe sitakuruhusu uende pale, hata mimi siendi, kwa sababu ile hasira ambayo niko nayo, ningetaka Bwana Brighton aende ashuhudie na hakikishe yale ambao nao waambia ni ya ukweli. Unaona? Na mtashangaa nimejuaje. Mimi ni mtu ambaye naongozwa na fimbo ya Musa. Ninapoongozwa kufanya jambo, tayari hili jambo linaendelea kufanyika. Na ndio sababu unaona pale ile siku nimekuambia kuwa tuondoke tuende hadi kwako, na tukapata bibi akiwa katika ile hali. Sasa saa hii hawa watu mahali wako wanakula starehe. Na ile kitu ambayo imenikasirisha ni baada ya kuonya yule kijana, kumwambia kuwa yale ambao unaofanya usirudie kufanya nini? Kuyafanya, lakini bado wako pamoja. Hiyo ni kitu ambao imenipatia hasira. Naona nikienda pale naweza fanya jambo ambalo ni jambo mbaya sana.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
So guys, unajua bado tuko hapa maeneo ya western part of Kenya kwa Waluhya ndani. Wanasema kwamba mlembe, mlembe. Niko na Dr. Ondigo hapa. Kuna jambo ambalo linishtua kidogo sababu maeneo ambapo tulitoka kule nyumbani kwa Jamal. Video ilibidi nimeambia director akaicut once. Sababu gani? Daktari, tuna kazi. Hiyo kitu inanishtua.
Unajua kwa wakati ambapo Jamal ametokea kiasi kuwa anataka kujiua. Na sasa nilipoangalia kwa utaratibu ambao Mwenyezi Mungu amenipa, nimeona hizo roho kutoka nyuma. Hizi roho ambazo nilikuwa namweleza kuwa familia ikiwa katika ile roho ambao ni mizimwi. Hizi mizimu wakati mwingine huwa zinasababisha mtu ana make decision bila yeye kujua ni kitu gani ambaye amefanya. Na vile vile nikasema kuwa huyu mtu lazima nimfanye kazi kulingana na utaratibu ambao niko nao na nimalizane nao. Lakini bado vile vile kuna muongozo fulani ambapo nimeufuata kulingana na vile Mwenyezi Mungu alikuwa amenielekeza.
Alright.
Kuna mambo mazito ambayo naenda kuwaonyesha kwa sasa. Na hayo mambo yanahusiana na mke ambaye ni wa Jamal. Kuwa hawa watu hata baada ya mimi kuwaonya, kuwaambia tafadhali, haya mnaofanya si mazuri, yule kijana ameregea tena kwa huyu mwanamke, wako pamoja na wanaburudika mahali.
Leo hii
Saa hii vile ambavyo tunavyoongea,
daktari, you mean wako Nairobi?
Hawa watu hawako Nairobi. Hawa watu hawako Nairobi.
Ndio maana ukainsist ukasema kwamba Jamal atuleta nyumbani kwao ufanye sanctification.
Unajua fimbo ya Musa huwa haidanganyi.
Unajua guys, kuna mambo mimi nashindwanga kuelewa. Sababu mimi nasema ni mwana, okay, mimi ni mwanadamu halisi wa kawaida. Unajua daktari yako anointed by God, anaongozwa na fimbo ya Musa. Alinipigia simu ghafla akaniambia tafuta Jamal atupeleke kwa Western. Sikuwa najua jambo ambalo linafanya nini linaendelea. Daktari, sometimes jamani, usiniachange kwa giza. Anyway, elezea mafano waelewe.
Unajua wewe mwongozo wako ni tofauti na mwongozo ambao ninayo.
Ni kweli daktari.
Mimi mwanzo kama kuna mtu ananitazama mara ya kwanza na kuna mambo fulani ambayo unaona hayaingii katika vile ambavyo unavyotaka. Napatikana pale WhatsApp, una namba yangu iko pale, unaweza tafuta Brighton pia akuelekeza ambavyo vile utanipata. Kazi zangu fanya vipi? Mimi kazi yangu hutumia maji, hutumia chumvi na wakati mwingine chifu. Chifu ni ash. Ufanya hizo katika huo mwongozo. Kama uko Amerika nitakutibu haje? Si lazima tuonane. Kulingana na utukufu wa fimbo ya Musa, mimi ni kukupatia mwelekeo na ufuate na upone.
Amen.
Huyu kijana ambaye anaitwa Jamal, kumbuka alikuwa na ugonjwa wa prostate cancer.
Yeah.
Na vile wakati ambapo nilimpatia mwelekezo, huyu kijana alifuata mwelekezo na amepona, yuko sawa. Hao ni baadhi ya watu, haijalishi wherever you are.
Na unajua sasa watu wanashindwa hapa niko wapi. Mwanzo hapa mahali niko ninataka kufanyia Jamal sanctification, yaani ile kumcertify atoke katika zile mizimwi za kitambo aingie ule upya wa kibinadamu.
Mwanzo daktari, nilishangaa akitaka kujinyonga kabisa.
Ndio sababu unajua mtu, wacha tu niambie watu kitu kidogo. Ukiona mtu amejaribu kujinyonga na mkamsaidia, si ati mmemsaidia, baada atajinyonga. Nitafute ili niweze kukuelekeza vile ambavyo utatoa hizo vitu kutoka kwa mawazo ya huyo mtu, kwa sababu the end of the day huyu mtu atakuja kujiua. Amejaribu kunywa sumu, mkaenda mkamsaidia, yeye alikuwa anataka kunywa sumu, mkatoa. Huyu mtu si ati ameacha. Kwa hivyo nimeona Jamal siwezi toka Western bila kuondoa hizi vitu, kwa sababu nilisema kuwa lazima Jamal apate haki yake. So unaona ni mtu ambaye ana mawazo mengi, ni mtu ambaye amechanganyikiwa kwa sababu ya yale ambayo yalitendeka.
Jamal, uko sawa bro?
Ndio sababu unaona ako vile. Na hapa labda watu wataniuliza niko wapi. Nimeona, unajua haya ni maji yanayopita, ukijaribu kuangalia, haya ni maji ambayo yanapita. Na katika ulimwengu wa kiroho maji ni uhai. Na kwa sababu maji ni uhai, haya maji ndio ambao mimi hufanya ule upatiso, ambao si ule upatiso vile ambavyo watu wanavyojua, lakini upatiso huu ninaposhika haya maji na nikuambia ufanye mambo mawili matatu pale, zile vitu zinaondoka. Sinaenda na haya maji vile maji yanavyotembea, sinatembea nazo.
Kwa vile ambavyo ulimfanyia mara ya kwanza ukaniambia hutaki hiyo ionekane.
Sasa kabisa. Sasa leo hii nataka kuondoa zile roho ambazo ni za kuzimu, za kujiua, nirudishe familia mawazo karibu. Na katika kurudisha haya familia ambayo mawazo yake karibu, kitu ya kwanza Jamal, nataka unaweza toa hii kiatu, toa hii kiatu na hii. Leta hizi viatu hapa. Sijai viatu nitakupatia tu ni zako. Ndio. Kunja suruali, kunja suruali. Haya. Nataka ukajaribu kama unaweza kanyaga hapa, ama hebu geuka ukae pande hii ndio ufikie haya maji. Hivyo. Haya. Nataka ushike hii fimbo. Shika fimbo na mikono miwili. Kwa utukufu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Mungu mkuu, Mungu uliyenituma niweze kuponya watu wako ambao wamefungwa. Kama vile maji haya yanavyoondoka na kutembea yanavyoyaenda, Mungu mkuu, ndivyo ninatoa dhambi zote za jamii, za ukoo, familia, maneno yaliyonenwa kinyume na utukufu wa kibinadamu. Ndivyo ilivyo navyokamua dhambi zote, maneno maovu yalivyozungumzwa yaende na vile maji haya yanavyotembea. Zile zote zilizonenwa, kujinyonga ndani ya Jamal nimetoa, mafikira mabaya nimetoa. Haijalishi mke amefanya nini. Mungu mkuu, mawazo hayo kuanzia saa hii na hata kuendelea, Jehova Jire, wacha mawazo hayo yaondoke. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa uregesho. Akafanya kazi siku ya kwanza hadi siku ya sita. Siku ya saba uregesho ukarudi. Saba ambao ni saba namba ya Mwenyezi Mungu. Mungu mkuu, kuanzia saa hii mawazo yake itulie na harudi kijana ambaye atakutegemea na atakuhitaji. Amen. Nataka uchukue haya maji. Nama kabisa, chukua hayo maji. Nataka unawe uso. Tena chukua mengine. Aya, sema kile ambacho ungetaka Mungu akutendee hayo maji yanapoenda. Zungumza, zungumza, zungumza. Nataka usungumze nisikie.
Niseme tu kwa sauti.
Sema kwa sauti.
Nataka unifungue. Nataka uniondolee hizo vifungo zote. Nataka unipatie haki yangu. Na ukitenda hayo nitashukuru.
Nataka ufungue familia yangu. Chukua hayo maji. Nataka ufungue familia yangu, weka hayo maji kwa uso.
Nataka ufungue familia yangu.
Ninataka pesa zangu zilizochukuliwa zirudishwe.
Ninataka pesa zangu ziliochukuliwa zirudishwe.
Nyumba yangu niliyojengewa niione.
Nyumba yangu niliyojengewa niione.
Kwa sababu nyumba ishajengwa na nyumba tumeiona, ile kitu ambao tutahitaji ni pesa. Zile pesa ambazo zilichukuliwa zilitumika vipi? Hiyo ndio pesa ambao tunarudisha. Sasa kwa utukufu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu nimekufungua kwa huo utaratibu. Nawa mikono kudhihirisha uwepo wote umetoka. Nawa mikono yote sasa. Inama tu kama mwenye unainama kabisa, unawe mikono kabisa. Haya. Keti vizuri. Haya, vaa viatu zako. Labda kuna wale watu ambao wananiangalia na wanashindwa, mtumishi anafanya nini? Maji ni uhai. Na vile ambavyo nimetangulia kusema maji ni uhai, kile ambacho kimesababisha nimlete huyu ndugu hapa ni kuja kutoa zile mizimu ambazo ni za kitambo na kumrudisha katika hali yake. Kwa sababu ukijaribu kubaini kuwa Jamal tumetokea tukiwa pale nje kwa nyumba yake, Jamal amerudi akawa anataka kujinyonga. Na kujinyonga kule, kama mtu uwezi kusafisha hiyo nafsi uiondoe, ni kumaanisha bado huyu mtu atarudi pale. Lakini sasa kwa sababu ya ule mwongozo ambao Mwenyezi Mungu umenipa, sasa nimemfungua na nimefungua familia yake kutoka kwa minyororo ya yale maneno ambayo yaliyotamkwa. Unajua wakati mwingine kuna zile tamko ambazo watu wakizungumza zinaanza kumea, mambo yale yanaanza kumea, mambo yanaanza kutokea. Hiyo ndio jambo ambalo Jamal tumefanya. Na kama uko mahali ambapo unaona kuwa labda pia mambo yako yamefungwa, nitafute, napatikana pale WhatsApp, niweze kukufungulia mambo yako, niweze kufungua ndoa yako, niweze kufungua jamii yako, niweze kufungua njia zako, biashara yako, haijalishi unapitia nini. Anything ambao unapitia, ukipatika tu pale hivi unitafute, msaada wako unaanza hapo hapo. Jamal, baada ya kufanya haya yote unajisikia aje?
Ndio. Nasikia vizuri. Nasikia uzito fulani umepunguka kwangu.
Uzito fulani umepunguka kwako.
Ndio.
Sasa kuna mambo mazito ambayo nataka niwaonyeshe, na kwa sababu hayo maneno ni mazito, wewe sitakuruhusu uende pale, hata mimi siendi, kwa sababu ile hasira ambayo niko nayo, ningetaka Bwana Brighton aende ashuhudie na hakikishe yale ambayo nao waambia ni ya ukweli. Unaona? Na mtashangaa nimejuaje. Mimi ni mtu ambaye naongozwa na fimbo ya Musa. Ninapoongozwa kufanya jambo, tayari hili jambo linaendelea kufanyika. Na ndio sababu unaona pale ile siku nimekuambia kuwa tuondoke tuende hadi kwako, na tukapata bibi akiwa katika ile hali. Sasa saa hii hawa watu mahali wako wanakula starehe. Na ile kitu ambayo imenikasirisha ni baada ya kuonya yule kijana, kumwambia kuwa yale ambao unaofanya usirudie kufanya nini? Kuyafanya, lakini bado wako pamoja. Hiyo ni kitu ambao imenipatia hasira. Naona nikienda pale naweza fanya jambo ambalo ni jambo mbaya sana. Kwa hivyo nataka tusimame kidogo. Tuko kwenye mto, na unajua kwa sababu ya environmental factors imesababisha maji yameanza kukama, ndio sababu unaona haya maji yako vile. Jamal, simama tu hapo hivi nielezee kuhusu maji. Wakati mwingine utashangaa kuwa ni kwa nini mito zimekauka. Ukijaribu kubaini kuwa hapo kitambo hizi mito zilikuwa ni mito kubwa, lakini kwa sababu ya human factor imechangia hadi leo hii hizi mito zinakauka na zimekuwa vile. Jamal, umeniambia kuwa kitambo hii mto ilikuwa ni mto kubwa sana.
Hii mto kitambo ilikuwa inafika hapa. Hapa na mpaka kwa ile mti.
Mpaka kwa ile mti. Sasa saa hii kwa sababu ya
Sasa hii unaona hata sasa hii ni ndogo sana. Unaona imekuwa ndogo sana.
Saa hii vile ambavyo kwa sababu ya binadamu ile mazingira imesababisha huku kumekauka. Lakini ukijaribu kwenda pande hiyo utaona tu kuwa vile ambavyo na wale wanaochangia ni binadamu ambao ni sisi.
Sasa leo hii ukijaribu kuangalia maji yale ambayo yanaonekana ni maji kidogo sana, maji kidogo sana. Ndio sababu unaona haya maji sasa imechangia vile. Kwa hivyo tuko tu Western. Kwa wale ambao mnashangaa daktari leo ako wapi, niko Western, na ndio sababu unaona nafanya nini, ndio sababu unaona niko katika sehemu kama hizi za nimekuja kwa kina Jamal. Ndio unaona sehemu kama hii sasa inapendeza macho, lakini japokuwa kwa hayo yote nimemleta hapa mtoni ili niweze kumsafisha na kumuondolea ile mikosi ambao iko kwa familia. Jamal, ulikuwa unanieleza kitu hivyo hivi kitambo, umesema hii mto ilikuwa imefika pande gani?
Hii mto ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa inafika hapa hapa mpaka kwa ile mti pale.
Mpaka kwa ile mti. Lakini saa hii ni shamba ya mtu.
Alafu ukiangalia pale, hiyo ndio ilikuwa the source. Unaona hapo kuna ni deep kabisa. Unaona kuna kishimo kikubwa. Maji yote ilikuwa inatoka huko ikikuja, ilikuwa nyingi sana.
Sasa nini imechangia hadi hivi kukakua hivi? Tuseme tu ni binadamu.
Ni binadamu tu, hivyo ndo naweza sema tu, kwa sababu sasa
Ni binadamu. Sasa kwa hivyo Jamal, ukijaribu kubaini kuwa yale mambo ambayo yanafanyika kwa hii mto hii ni mambo mazito.
Sana, kwa sababu hii mto kitambo actually ilikuwa mto mzuri sana. Watu walikuwa wanapenda kukuja, wanaosha uso zao, wanasema mambo machafu yote yaende na nini, kila kitu iende, anaosha maji inaenda.
Lakini pia nikijaribu kuangalia kuna mambo mengi ambayo yanafanyiwa kwa hii mto. Nikijaribu kuangalia hapa hivi, kuna hapa ndio uchawi, watu ambao ni wachawi wanakusanyika na wanafanya madhabahu yao kwa nini? Kwa huu mto. Na ukibaini kuwa maji ni uhai na maji yako na maji ambao ni resources ambao iko na kila kitu. Ukijaribu kuangalia kuna vitabu pale ambao watoto wa wenyewe wamefungiwa.
Ya, si unaona huko kuna
Unaona kuna vitabu pale ambao huwa hapa, na ile kitu ambayo inachangia haswa sana katika hii mto kukauka ni uchawi. Uchawi ambao unapata kuwa mambo maofu yote yanakuja kufanyiwa hapa hivi, ambao hata Mwenyezi Mungu hawezi akafanya nini?
Afurahi.
Hawezi akafurahishwa na yale mambo ambayo yanafanyika. Kibaini kuwa unaona kama hapa hivi sasa, huku pande hii ukijaribu kuangalia pale pale ndio huwa hawa watu wanakaa. Wanafanya mazungumzo yao, wanafanya madhabahu yao, na wakimaliza pia nao kwa sababu wanatumia maji, wanatumia haya maji pia nao kufanya nini? Tunaona kama hii ni haya ni mambo ambayo yalifanyika hapa hivi, kwa sababu Mungu ananionyesha kuwa kuna mambo ambayo yalifanyika hapa hivi na ilifunga watu.
Kufanya uchawi.
Hapa ndio sherehe yao ilifanyika. Ukijaribu kuangalia hapa hivi, hapa ndio kwa sababu uchawi una mambo mengi. Jaribu kuangalia vile vitu ambao vimefungwa, vile watu ambao wamefanywa, watu wamefungwa. Na haya ndio maeneo wazee wengi,
Unajua saa hii unaweza kuta tu ukitoa tu hiyo kitu kuna mtu afunguliwe mahali.
ndio nataka kukwambia kuwa haya mambo kuna watu ambao wamefungwa. Na kwa sababu watu wamefungwa, utapata kuwa hata hizi, unaona kama hizi, unaona chupa kama hii, unaona hapa hivi kuna uchawi ambao umeegezwa hapa, kuna mambo ambayo yalifanywa hapa, na kuna watoto wa wenyewe saa hii, kuna mzee ambaye amefungwa, na ni kumaanisha kuwa haya maji yatapokuwa mengi yaondoke, yakibeba tu ile vitu ambayo imewekwa hapa ndani, huyo mzee naye anaondoka. Nataka kufungua huyu mzee, simjui, lakini nataka kumfungua ili afunguliwe, kwa sababu hiki kifo ambayo amewekewa ni kifo ambao sio yake. Kwa utulivu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, ninaosha huu mto kwa sababu mto ni mahali ambapo maji yanapatikana na yanaosha kila mtu. Kila binadamu anatumia maji. Lakini kwa wachawi, waganga, watu waofu wametumia huu mto kwa kuregesha familia mingi nyuma. Tazama mzee kama huyu ambaye amefungwa hapa hivi. Ni mzee ambaye wakati mvua itanyesha na maji yajae yakishikana na hii shimo, huyu mzee aweze kuondoka. Kuanzia saa hii na mamlaka ya Mwenyezi Mungu ulionipatia, nimefungua huyu mzee, ijapokuwa hanijui, simjui, lakini kwa utukufu wako wewe Mwenyezi Mungu, Fungua kila moja, fungua wale watoto ambao ni wa wenyewe, vitabu vimeletwa hapa na watu wakafanya kuandika register vile watu watakavyoondoka. Kuanzia saa hii ninaposhika haya maji nikitumia fimbo ya mza, ninafunga, ninafungua uchawi wote ulionenwa hapa kuanzia saa hii na hata kuendelea. Nimefungua njia zote, nimefungua milango ya huyu mzee, yote yale ambayo yalinenwa hapa, wachawi wote waliokutana hapa wasambaratike kwa utukufu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Hizi ndio vitu ambao wanatumia kujaribu kuangalia wakifanya kazi zao, wanafanya madhabahu na hizi vitu. Unaona? Kwa sababu chupa kama hii, unaona vile imekatwa vizuri, kuna vitu ambao wanafanya. Wakifanya yale madhabahu yao, wakimaliza wanachukua hii chupa, wanakunywa maji nazo kuhakikisha kuwa yale malengo yao ambao wanaofanya yametimia. Ni kwa nini mtu aende kawa ataniuliza ni kwa nini wanafanya kwa mto? Nimesema kuwa maji ni uhai. Mtu awe mbaya, mtu awe mzuri, bado anatumia maji. Ndio sababu unaona hizi vitu zimefanyika.